Kwa hiyo kwangu mimi haikuni disappoint hata kidogo, sana sana tu nikasema ah, okay, wasichokipenda ni hiki na hiki, basi nikafanyia kazi vile ambavyo walikuwa wanaviona ni madhaifu, vile ambavyo nilijua watazoea, wakavizoea, wakaelewa ukweli, na sasa hivi wote ambao walikuwa wanakosoa sasa hivi wanashangilia.
Mapokeo ya watu labda baada ya ile clip ilikuwaje? Comment za watu kwako?
Zilikuwa watu walikuwa unajua kuna ushindani upo. Sasa mimi siko kwenye ligi hizo watu, mi siwezi kutumika eti kumkomesha mtu fulani, no.
Mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, ikiwa leo ni siku nyingine nzuri kabisa, na kama ambavyo unaona mbele yangu niko na Professor Jamali, na kama ni mfuatiliaji mzuri wa kipindi cha The Storybook, basi najua utakuwa unamfahamu vizuri kabisa. Mambo vipi?
Poa poa, naje?
Kutoka mwingi.
Safi.
Jamali ni professor kama ambavyo unajiita, na of course naona hata mavazi yako unazingatia uprofesa na nini. Tell me kwanza kuhusiana na mavazi, unazingatia sana uende sana huu profesa na
Mavazi sio kwa sababu tu ya kuwa profesa. Hata nafasi yangu ya ofisini inanitaka kuwa hivi ambavyo naonekana, kuwa na mwonekano wa, niseme katika lugha nyepesi, labda heshima na kuaminika mbele za watu, yeah. Lakini pia japo vimegawana, naweza kusema 50-50. Kazi yangu kwa maana ya hiyo nafasi niliyokuwa nayo ofisini kama kiongozi kwenye media, Wasafi Media, lakini pia kipindi changu pia ile brand iliyotengenezwa ya profesa inafaa kubebwa hivyo. Yeah, huwezi kusimama unazungumza vitu ambavyo saa nyingine vina athiri mpaka maamuzi ya nchi, alafu una muonekano ambao haueleweki. Haiwezekani, yeah.
Unataka kuniambia kuwa mavazi yanaweza kukudefine kuwa wewe ni mtu fulani?
Yes, wazungu wana msemo first impression is the forever impression. Vile mtu anakuona mara ya kwanza ndio atakavyo kujaji hivyo hivyo maisha yake yote. Sasa impressions kwa kweli, kwa mwanzo kabisa, awali kabisa, inatengenezwa na jinsi ambavyo mtu anakuona. Mavazi yanachukua nafasi kubwa sana.
Na what about ile title anayosema do not I mean, do not judge the cover, sijui na vitu kama hivyo.
Do not judge the book by its cover. Usihukumu kitabu kwa kutazama kasha lake. Si unajua ni hesabu peke yake ndo zinajibu moja. Moja jumsha moja mbili, mbili jumsha mbili nne. Lakini vingine vyote vilivyobaki ni debatable. Kwa hiyo hata hii misemo imetengenezwa kutokana na scenario, mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna wakati mwingine utaambiwa haraka haraka ina baraka, kuna wakati mwingine utaambiwa chelewa chelewa utakuta mwana sio. Kwa hiyo utachagua sasa ukae katikati ya haraka haraka ina baraka au chelewa chelewa utakuta mwana sio wako hivyo. Yes.
Anyways, nadhani wengi tumekufahamu zaidi, haswa mimi nijizungumzie mimi kupitia kipindi cha The Storybook tulipoanza kufanya kazi na tukaanza kukufuatilia, lakini kipindi ambacho unaanza maneno yalikuwa mengi sana kuwa huyu hayuko vizuri sawa na yule na vitu kama hivyo. Zile hazikuwa zikukudiscourage kwa namna moja ama nyingine?
Kuna msemo wanasema ukiona unahitaji kupewa moyo ndo ufanye jambo, basi hilo jambo wewe huliwezi na wala huna nia nalo. Na ukiona vile vile maneno ya watu yanaweza kutosheleza kukuondosha katika mpango wa kufanya kitu fulani, basi wewe pia hukuwa na nia nacho kweli. Kwa hivyo maneno ya watu yalikuwa ni sehemu ya elimu kwangu kwamba kama wasichokipenda wao ni kipi? Walikuwa hawapendi sauti yangu, wanataka lazima niwe na deep voice, sauti nzito kwenye kusimulia. Okay, nikaona sawa, sasa hilo siwezi kulibadilisha. Lakini kama unataka kusikiliza ukapata flows, kwa sababu narration, kusoma zile story ama masimulizi, sio lazima uwe na deep voice. Wako watu ambao akina John Head wana sauti nyembamba tu, lakini namna ya utamu wake wa masimulizi inakuwa nzuri, si ndio? Kenya kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anafanya makala zinaitwa Jicho Pevu. Alikuwa anaitwa Ahmed nani sijui. Alikuwa na sauti ndogo sana nyembamba yule Msomali, lakini alikuwa nadhani ni miongoni mwa waandishi wa habari walioacha alama kubwa sana Afrika Mashariki. Kwa hiyo kwangu mimi haikuni disappoint hata kidogo, sana sana tu nikasema ah, okay, wasichokipenda ni hiki na hiki, basi nikafanyia kazi vile ambavyo walikuwa wanaviona ni madhaifu, vile ambavyo nilijua watazoea, wakavizoea, wakaelewa ukweli, na sasa hivi wote ambao walikuwa wanakosoa sasa hivi wanashangilia, which is very good.
Nimefuatilia stori zako na of course nimekuwa nikifuatilia na nikipenda kile ambacho unakifanya, na stori zako ziko deep sana, yani inaonyesha ni mtu ambaye umefuatilia sana. Huwa anachukua muda gani kufuatilia story na mpaka kuiwakilisha kwa watu?
Lifetime naweza kusema. Yaani mimi na kama Michael Jackson nimeanza kumfuatilia tangu nikiwa mdogo sana. Chumbani kwangu mimi kulikuwa na picha za Michael Jackson, nasikiliza nyimbo za Michael Jackson zote, hakuna nyimbo ya Michael Jackson sijui kichwani. Lakini mpaka leo hii sijasimulia bado hadithi ya Michael Jackson. Na ni kwa sababu inanichanganya, nina vitu vingi kichwani ambavyo sijui nisimulie kipi niache kipi. Kwa hiyo mtindo wangu wa maisha umekuwa ni mtindo ambao wa kupenda kufuatilia mambo. Siwezi kutaja muda halisi kwamba nachukua dakika ama masaa ama siku ngapi kuandaa simulizi, ila ninachojua ni kwamba huwa nafuatilia vitu kwa muda mrefu. Kama sasa hivi nina muda mrefu sasa, sometimes watu wanashangaga, huwa naweza nikaposti kwamba leo nataka tuzungumzie kuhusiana na maisha ya Arnold Schwarzenegger, alafu kesho nisizungumzie, nikaja kuzungumzia vitu vingine mpaka baadaye nitakuja kuzungumza. Labda unaweza kuta wakati ule nikajikuta nataka kufuatilia juu ya jambo fulani tu. Mfano, kuna wakati niliona interview moja ya mmoja kati ya wafanyakazi wa ndani wa yule mwigizaji Rambo, na then alizungumza vitu ambavyo mpaka sasa hivi bado navichunguza kwanza. Kwa hiyo siwezi kukurupuka nikaenda na uchunguzi haunaga assurance lini nitakamilisha. Kwa hiyo nikishakuwa nimekamilisha details zangu then nakuja na nani. Kwa hiyo mtindo wangu wa maisha siku zote ni uchunguzi wa mambo. Nikishatimiza nayoyachunguza then ndo nakuja nasimulia. Yeah.
Okay, ni story ipi labda ambayo ulisimulia na mapokeo ya
Kusema zote hamna, yani tena napata madeni zaidi kuliko kuwa, yani watu wananirudia na kuniambia tumeona ile ilikuwa nzuri sana na hivi na hivi, lakini pale ungeongeza na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo story zote ambazo nazifanya ni ngumu sana kujua, japo ziko zile ambazo nilikuwa naona zikitoka tu zinaondoka zinaondoka kwa kweli. Lakini sasa watu wanatakiwa wajue kitu kimoja, hadithi ambazo kweli zinapendwa na zina uzuri na ukubwa ndani yake zina restrictions sana. Mfano mimi nikifanya simulizi ambayo najua kweli hii nimechimba kweli kweli na nimeweka data ambazo ni nzito kweli kweli, kuna taasisi ama nchi ambazo huwa zinazizuia zile stories zisitembee. Kama storybook niliyofanya ya kuhusiana na Osama bin Laden, imewekewa restrictions nyingi ambayo ilitakiwa kuwa na mamilioni ya views, lakini unakuta views zake hazisongi. Sasa watu hawataki ule ukweli ufike mahala fulani, kwa hiyo huwa wanazuia. Sasa ni ngumu pia kujua kwa kutazama tu views za YouTube, lakini mimi stories zangu zinaenda zaidi ya views za YouTube. Hakuna gari la mkoani sasa hivi ambalo haliplay storybook kwenye nani zake, kwenye safari zake. Kwa hiyo ni zaidi ya vile ambavyo watu wanatazama kwenye TV, wanaotazama kwenye mabasi, wanatazama YouTube na nini kubwa sana. Naweza nikatembea na mtu ambaye unaweza ukamuona wewe yeye ni maarufu kuliko mimi, labda kwa kupata kwa followers wake Instagram, lakini tukipita mbele za watu mimi nashtua watu kuliko yeye. So ninachokionaga ni kwamba stories zile zinaenda zaidi ya vile ambavyo nategemea. Ni swali gumu kidogo, sina statistics za kutosha za kusema wangapi wanatazama na nini, but inafanya vizuri alhamdulillah.
Kuna kipindi ulitrendi sana mara baada ya kuposti video yako ukiwa na Kajala, kipindi ambacho alitoka kwenye mahusiano ambayo yeye alikuwa mwanzo, watu wakasema kuwa labda Jamal ndiye ambaye anamfuta chozi sasa hivi Kajala. Ile kwa nini mliweka ile video? Labda nilikuwa ni kwa ajili ya kuteka attention ya watu kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kipindi kile,
No, hapana, mimi sitafutagi hizo vitu. Ningekuwa natafuta kutrend, ningekuwa na trend kila siku. Lakini kilichokuwepo pale ni kwamba yule ni mwigizaji na tulikutana wakati ule mimi nataka kushoot hicho kitu and then tukashoot tukafanya, basi kaenda. Yeah.
na mapokeo ya watu labda baada ya ile clip ilikuwaje? Comment za watu kwako
Zilikuwa watu walikuwa unajua kuna ushindani upo. Sasa mimi siko kwenye ligi hizo. Watu, mimi siwezi kutumika eti kumkomesha mtu fulani. No, siko hivyo. Kwa hiyo watu walikuwa wanatamani iwe hivyo kwamba sasa ni
Jamal na Kajala.
Jamal na ni mahusiano mapya na nini and all that, lakini no man, yani uhalisia ndo uko hivi sasa hivi. You see Jamal yuko yeye na Kajala yuko yeye na mwingine yuko kivyake, kila mtu kivyake. Yes.
Kabla ya kuposti kipindi, mliposti ile video, tulikuwa na comment za watu zikiwa nyingi sana. Naamini watu waliongea vile ambavyo walikuwa wakielewa kipindi kile, kwa sababu tuliona dada yetu alitoka upande ule akiwa ameumizwa na vitu kama hivyo, na kwa jinsi ambavyo umekuwa ukionyesha maisha yako kwenye mitandao, ni mtu fulani hivi profesa na vitu kama hivyo. Comment za matusi na nini kwa upande wa pili labda zilikuwaje? Walitukana watu au ilikuwaje?
Celebrity yoyote ama mtu yoyote maarufu lazima anatukanwa. Yeah, na ni kitu cha kawaida. Lazima ukubali, upokee watukane, alafu wanamaliza wanaacha.
Alivyoondoka Mtigi waliingia walitukana sana. Watu wangu wa karibu walichanganyikiwa, watu wanajaribu kutaka kujibu. Niambia no, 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 hapana. Mimi huwa si block comment, sifuti comment. Wewe tu ingia sifia, sawa, nashukuru. Ingia nielimishe, napokea. Ingia kosoa, najifunza. Ingia tukana, pia napokea. Yes, na ndio hivyo hivyo kwenye kila kitu ambacho kinaendelea. That was not something special. Yeah.
Okay, anyways, la kumalizia kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi na wanapenda kile ambacho unakifanya.
Zamani kule Roma kulikuwa na wapiganaji. Hapa Dar es Salaam pale uwanja wa Taifa wanajaa watu, kisha watu wanaingia wanapigana na mapanga, mashoka, marungu mpaka wanauana. Watumwa walikuwa wanafanyishwa hivyo. Mmoja kati ya watumwa ambaye anakumbukwa sana alikuwa anaitwa Crixus. Walikuwa wanamuita the undefeated Gaul. Alikuwa anatokea zamani ilikuwa inaitwa Galia, ambayo sasa hivi ni Ufaransa. Sasa yeye alikuwa anaweza akapigana na watu akaua watu 20, afa akamaliza pale ndo anauliza shall I begin? Yani sasa naweza kuanza? Kwa hiyo wakati ambao unaamini kwamba tumefika mwisho, na mimi wakati huo ambao unaona ushaona vingi ambavyo unaamini kwamba okay, ukiniuliza na mimi ndo nauliza hivyo hivyo, shall I begin? Yes.
Thank you, brother.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.